Mtu mmoja alitoka mashariki akiwa anaelekea magharibi, akiwa kwenye gari, akawa anapishana na mwenzie aliyetoka magharibi anaelekea mashariki. Yule aliyetoka mashariki, wakati anapishana na mwenzie, akashusha kioo akapiga kelele, punda punda. Sasa yule aliyetoka magharibi anaelekea mashariki akajua anamtukana kwamba punda, naye akajibu punda mwenyewe. Dakika chache mbele akakutana ghafla na punda, kwa sababu alikuwa spidi, akagonga zile punda akapata ajali. Baadaye ndo anakuja kuelewa kumbe yule aliyekuwa anapiga kelele punda punda alikuwa anitukani, alikuwa ananijaribu kunitahadharisha. Sikumuelewa, lakini aliyajua hayo baada ya kukutana na madhara. Jifunze kuelewa nia ya mtu, hata kama atakuwa amekosea, namna ya kukuelekeza au namna ya kukuokoa. Ni kama mtu ambaye yuko barabarani anavuka barabara bila kuchukua tahadhari yoyote. Mwisho wa siku gari ikataka kumgonga. Sasa mwenzie kama amemwona anataka kugongwa. Huyu anayemwona mwenzie anataka kugongwa anaweza katumia staili yoyote, lengo tu amuokoe huyu mtu. Anaweza kampiga teke adondokee upande wa pili wa barabara, anaweza kamvuta kwa nguvu adondokee upande wa pili wa barabara. Lakini katika yote na yote anachojaribu kufanya pale ni kumwokoa, si kumuumiza wala kumtesa. Lakini kama unakuwa hauna akili timamu, utaanza kutafuta kwa nini ameniokoa mpaka nimechubuka hivi, kwa nini ameniokoa kwenye ajali mpaka anachubuka hivi. Kumbe ulichotakiwa kuangalia ni ile kusudi la mtu ndani yake kuliko namna ambavyo anawasilisha ujumbe wake. Katika Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema hivi: akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Yesu aligeuka akamwambia Simoni Petro kwamba toka nyuma yangu, ondoka nyuma yangu ewe Shetani, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Je, hapa Yesu alitukana matusi, alimwita Petro Shetani, na hapa Petro alimwacha Yesu kwa sababu Yesu alimwita Shetani. Kwa nini haya maandiko huwa hawezi kusoma ukakaa hapo katafakari na kuangalia kwamba kwa nini Yesu alitumia hii lugha? Shida ni kwamba Petro alikuwa anajua kusudi lililoko ndani ya mtu, ndani ya Yesu ni kusudi jema. Amemwita shetani si kwa sababu Petro ni shetani, bali kile anachokiwaza hakijatoka kwa Mungu, kimetoka kwa shetani. Kwa hiyo kwa wakati huo fikra za Petro zilikuwa zimeongozwa na wazo la nani? La shetani. Kwa hiyo chochote ambacho Petro pale angefanya, alikuwa kifupi hapa alikuwa anamshauri Petro alikuwa anajaribu kumfariji Yesu kwamba hata kutana na mabaya, hata kutana na kifo, hata kutana na kifo cha msalaba. Wakati Yesu anajua hii kitu nimeandikiwa, kwa hiyo lazima hapa nitapita. Kwa akajua nikifata ushauri ambao Petro anazungumza kwa sasa si yeye bali shetani, akamwita shetani. Kuna mahali Yesu aliwahi mwita Herode mbweha, mwambieni yule mbweha nafanya kazi siku, natoa mapepo siku tatu, siku tatu baada ya hapo hivyo. Je, kwani Herode alikuwa ni mbweha? Unaona pale Herode alienda kumkamata Yesu na kumshtaki kwamba umeniita mbweha. Ngoja nisome hapa katika Matendo ya Mitume hapa. Kuna kitu fulani hapa cha kujifunza pia. Katika Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa waguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa uaguzi. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri habari ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Nini hapa nataka ujifunze? Huyu kijakazi aliyekuwa na pepo alikuwa akiwaona kina Paulo wanaenda kanisani, akawa anasema wale ni watumishi wa Mungu, wale ni watu wa Mungu wa kuleta habari njema ya wokovu. Akawa anapiga kelele anawaambia watu hivyo kwamba wale ni watumishi wa Mungu watangaza habari njema za Yesu. Alikuwa anafanya hivyo siku nyingi. Paulo huoni anafurahi kwamba yule mtu bwana ana akili, yule mtu yule ni mtumishi wa Mungu yule, una akili wewe, umetutambua wewe. Badala yake unakuta Paulo anakemea kwanza, kasikitika kuona vile. Nini kilikuwa ndani ya Paulo? Ni ile nia ya ndani Ya Paulo kumtazama yule mtu. Hakumwangalia ni nini anakiongea, aliangalia kilicho ndani ya huyu mtu, sio Mungu anayewaambia kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Ile roho inayomuongoza sio ya Mungu, ni ya utambuzi. Anachokizungumza ndio kiko sahihi, si ni watumishi wa Mungu, lakini kile kilicho ndani ya yule mtu kinamtesa, akitakiwi kiwe vile. Akamgeukia yule pepo, unakuta akasema, ewe pepo, mtoke huyu mtu. Inamaanisha nini? Kwamba Paulo alichokuwa anajaribu kudili nacho pale ni kile kilicho ndani ya huyu anayeyaongea haya. Nilete mfano mwingine huu. Yesu kimsingi tunajua shetani ni baba uongo, si ndio? Shetani alimdanganya Adamu na Eva, alimdanganya Eva pale bustanini ya Edeni. Akamwambia hivi, Mungu amesema ati usile haya matunda. Eva akasema hapana, naweza kula matunda yote, lakini mti wa katikati ya bustani nimekatazwa nisile. Shetani aliongea, Biblia inasema aliongea uongo. Hata wewe unajua Biblia iliongea, shetani aliongea uongo, alimdanganya Eva. Ila ngoja mimi nikwambie kitu. Je, shetani alikuwa mwongo kwamba huu mti ukila ni wa ujuzi wa mema na mabaya? Kwa nini ulikuwa ni uongo? Okay. Shetani alikuwa mwongo kwamba Mungu anajua ukila huu mti utakuwa na uwezo wa kupambanua kati ya mema na mabaya. Shetani alikuwa mwongo? Jibu ni kwamba ni ukweli. Mungu alisema siku utakapokula huu mti utakufa hakika, kwa sababu huu mti ni wa ujuzi wa mema na mabaya. Okay, tuje hapa. Yesu wakati ampelekwa na shetani pale kwenye kinara cha mlima, akasema jitupe chini kwenye huu mnara, jitupe mpaka chini, kwa maana Biblia imeandikwa, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika wake watakutunza mikononi mwao utakaa salama. Je, shetani yale maneno alikuwa ni ya uongo? Ule sio uongo, ni kweli imeandikwa katika Zaburi, naye atakuagizia malaika mikononi mwao watakulinda, utakuwa salama hata hautajikwaa mguu. Shetani alimwambia Yesu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru hili jiwe uwe mkate. Je, ni uongo Yesu alikuwa sio mwana wa Mungu? Mifano iko mingi. Nirudi hapa kwenye pointi yangu. Sasa je, kwani huwa hatusemi shetani aliongea uongo? Lakini fuatilia alivyomdanganya Adamu bustanini ya Edeni pale alivyomdanganya Eva, kwani ulikuwa ni uongo? Ulikuwa ni ukweli. Kwa nini tunaita shetani ni mwongo? Kwa sababu ya lile kusudi lililokuwa ndani yake. Mtu anaweza kaja akakwambia kitu cha ukweli, lakini ndani ya ule ukweli kuna lengo ovu liko nyuma ya ule ukweli. Kwa huyu mtu utasema ni mwongo, sio kwa sababu alichokiongea ni cha uongo, bali kusudi lililo katika huu ukweli anaoongea ni la uongo. Mtu anaweza akashika Biblia akakufungulia maandiko akafanua vitu vya ukweli, lakini tukasema huyu mtu ni nabii wa uongo. Kivipi? Kwa sababu inasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, tanzia mstari wa 15, katika Mathayo 7 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, jadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Okay, nisha. Yesu anasema jihadharini na mbwa mwitu, jihadharini na manabii wa uongo, watu wajao wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hazungumzii mavazi haya, suti na tai, hazungumzii hivyo. Anachozungumzia mavazi kwa nje ni maneno wanayoyaongea, muonekano wanaokuja nao na maneno wanayokuja nayo kwako wewe. Unakuta ni ya Biblia kabisa, wameshika Biblia, wamevaa suti ndio, wamevaa mavazi ya kicha Mungu ndio, hata mafrimason wanavaa masuti, hata wasanii wa nyimbo za kishetani wanavaa suti, hata wapagani tu, majambazi, matapeli wanavaa suti. Kwa anachomaanisha hapa Yesu ni kwamba mavazi ya mwanakondoo ni yale maneno wanaokuja nayo, lugha wanaojaribu kuja nayo, maneno fulani mazuri yanafariji, yamenyoka, wanasoma Biblia, maneno fulani katika vile ambavyo wanaongea utahisi ni mtu mwema, lakini kumbe katika moyo wake kusudi, lile kusudi lililo ndani yake ni ovu.
Huyu mtu nasema ni nabii wa uongo. Hata kama ameshika Biblia, anasoma vifungu vya kwenye Biblia, anavyozungumza vya ukweli, uongo wake ni ile lengo na kusudi lililo nyuma ya kile anachokiongea. Shetani tunaita mwongo kwa sababu ya lile kusudi lililoko ndani ya moyo wa shetani. Atakuambia ukweli, lakini baada ya ule ukweli lengo lake sio wewe ufanikiwe, upotoshwe kule mbele. Ukishaamini huu ukweli mchache, mwisho wa siku atakuja kukuletea sasa uongo utakao kuangamiza moja kwa moja. Katika Wakorintho anasema, kwa maana hata shetani hujigeuza awe kama mfano wa malaika wa nuru, si ajabu vile vile hata watumishi wake wakijigeuza kuwa kama watumishi wa Mungu. Kwa hiyo niseme tu, mtu wa Mungu, jifunzeni kuangalia lengo na kusudi linalokuwa ndani ya mtu. Ndiyo tunaweza tukaongea kwa ukali, ni kama tunatukana, lakini kumbe lengo na nia iliyo ndani. Hatumaanishi tunawachukia, hatumaanishi hatuwapendi manabii, hatupendi watu, hatuwapendi viongozi wetu, hatuwapendi watu ambao mara nyingi ni kama tunawataka na kuwakosoa. Lengo letu ni kwamba waache tabia zao chafu. Tunatumia lugha ya juu kwa sababu mtu huwezi kuongea lugha nyororo ya kupendeza, ya kuvutia, wakati unaona mtu anakaribia kudumbukia kwenye shimo. Utapiga kelele kama yule aliyepiga kelele, punda, punda, punda. Yule aliyekuwa anapiga kelele alikuwa hana muda wa kufafanua vizuri, kwa sababu huyu mtu sina dakika hata, sina hata sekunde 3, inabidi tuta punda punda. Kwa lengo lake huyu mtu anayeenda apunguze mwendo, aende kwa tahadhari. Punda punda anamaanisha nini? Au huku mbele kuna punda, aende kwa mwendo wa tahadhari. Lakini kwa sababu alipuuzia, akaanza unatukana, punda punda mwenyewe. Kumbe yule alikuwa hamaanishi tusi, alikuwa anajaribu kumuokoa kwamba jihadhari, huko mbele unaangamia. Jifunze kuangalia kusudi la mtu, nia ya mtu ndani yake. Huyu mtu ajuaje ana nia njema? Maisha yake anayoishi, vipaumbele vyake, namna vile ambavyo yeye anavifanya, ambavyo yeye ndio vipaumbele vyake. Hiyo ndiyo tabia ya mtu au nia yako utajua kwa hivyo vile anavyovifanya. Wanasiasa wanaweza kaongea, usitende dhambi, usilewe, usiwe malaya, dhambi ni mbaya, utaenda motoni, lakini unakuta hakuna mtu anashtuka. Kwa nini? Kwa sababu wanaongea tu kinywani, lakini maisha yao wao wenyewe ni malaya, wazinzi, wezi, matapeli, waonezi, wanadhuluma, wanakula rushwa, lakini huyo atakwambia jehanamu ipo, utaenda jehanamu. Lakini akiongea mtu wa Mungu kabisa kabisa, ambaye kiuhalisia hata maisha yake yote kwa jumla ni maisha ya haki, unakuta yale maneno yanakuwa na nguvu. Akimkemea kiongozi, huyu mtu anatakiwa, anachukuliwa nguvu juu yake, kwa sababu kile anachokiongea hakijaambatana na unafiki ndani yake, ni uhalisia na ndio ukweli. Hata yeye pia anayeongea hayo anayaishi. Ndio maana unakuta mtu wa Mungu kabisa kabisa akiongea, akipinga uovu, waovu wanatetemeka na kumchukulia hatua mbaya dhidi yake, kwa sababu kila anachokiongea sio propaganda, kila anachokiongea sio gelesha, ni uhalisia. Akisema dhuluma ni mbaya, ni mbaya kweli, na yeye ukifuatia maisha yake haishi katika maisha ya dhuluma. Jifunze kuangalia kusudi, nia ya mtu ndani. Jifunze kuangalia nia ya mtu. Kaongea hivi sawa, nia yake ilikuwaje? Kwani nia yake ni mbaya? Nia yake mpaka naongea hivi, nia yake nini? Nikifanya hichi anachokiongea naenda kutokea wapi? Naona natokea pale kwenye heshima, kwenye kukubalika, kwenye usalama. Okay, kumbe nia yake ilikuwa njema, hata kama ameongea kwa ukali, ameongea kama anatusi, lakini nia yake anachokiongea ni nini? Niishi hapo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Wakati mwema.